Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya ndoa, lakini pia uchumba, lakini pia na mahusiano kwa ujumla. Unapohitaji kuwa ni mtu unayeng'ara kwenye mahusiano yoyote, iwe ni kwenye ndoa, kwenye uchumba au kwenye mahusiano ambayo yanataka kuelekea kwenye ndoa au yanaelekea kwenye uchumba, kuna vitu, kuna mikakati, kuna mambo lazima uyajue. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kwamba mahusiano unayoyahitaji ni wewe mwenyewe chanzo cha kuyatengeneza. Yaani ubora, uzuri na mvuto wa yale mahusiano unayoyahitaji, wewe ndo chanzo kikubwa na namba moja cha kutengeneza furaha, amani na matokeo, au kukosa furaha, amani na matokeo. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia ni kwamba pale unapoona umempenda mtu, lazima kwanza jiulize, yeye ananipenda na amewekeza kwa kiasi gani kwenye maisha yangu pia. Baada ya utafiti, baada ya research, nikagundua wanawake na wanaume wengi wanaoumia ni wale ambao wamejikuta wamewekeza kwa watu ambao hawajapima ule upendo wao wa dhahiri kwao. Kwa hiyo wamejikuta wanaumia kwa kulilia, kubembeleza, kuhangaikia kitu ambacho kihalisia hakiwapendi kama wao wanavyokipenda. Kwa hiyo wamejikuta wao ni wahanga wa maumivu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujiuliza kama unahitaji mahusiano yenye furaha, amani, je, unamjua Mungu kwa kiasi gani na unamtanguliza kwa kiasi gani? Asilimia kubwa baada ya utafiti nikaja nikagundua kwamba watu ambao wanafanikiwa kwenye mahusiano ni wale ambao wanapata matokeo ya kuwa ni watu wanaopenda kwa dhati, lakini wakiwa wanampenda Mungu kwa dhati. Unapompenda Mungu kwa dhati, Mungu anakutengenezea njia. Na kumpenda Mungu kwa dhati si kufanya yale yasiyompendeza, bali ni kuwa tayari kufata zile kanuni, taratibu na sheria za uchumba, kwamba kama ni kuacha kuzini, ni kwanza uache kuzini. Kama ni kuweka mipaka, weka mipaka. Kama ni kujua wakati sahihi wa kuenda kujitambulisha au kwenda kuishi wote, lazima ujue muda sahihi. Kwa sababu baada ya utafiti nikagundua asilimia kubwa sana ya wanawake wamewazalia wanaume kabla ya kuolewa. Baada ya utafiti nikagundua kwamba wanawake wengi sana wamezini na wanaume kabla ya kuolewa. Lakini pia nimekuja nikagundua kwamba watu wengi wanaoteseka ni wale watu ambao walipenda sana, wakajitoa, wakahonga, wakafanya kila kitu kwa wanaume au kwa wanawake kabla ya ndoa, ndio maana leo wanateseka. Kwa maisha yako yale unayoyahitaji, ni lazima uwe tayari kujua kwamba uwekezaji wa uaminifu kwa Mungu kwako utakaoweka ndo possibility ya kuja kupata matokeo mazuri. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuzingatia ni kuwa tayari kutengeneza maisha yanayojisimamia, yanayojiamini, yanayojipenda na yanayojithamini. Hakuna mwanadamu yeyote atakuthamini kama wewe hujithamini. Hakuna mwanadamu yeyote atakupa kipaumbele kama wewe hujipi kipaumbele. Nikiwa na maana gani? Lazima uangalie maono yako, matarajio yako, lakini ni nini pia unahitaji kwenye yale mahusiano. Ukiwa haujui unataka nini kwenye mahusiano, huwezi ukapata matokeo yale unayohitaji. Ni mpaka uone unachokitaka ndo ukipate. Ni mpaka ufikiri kile unachokihitaji ndo ukipate. Watu wengi wanahisi uchumba ni kama kubeti kwamba ghafla umempata mtu, wewe ili mradi tu utaenda naye we, kwamba wenda atageuka abadilishe mawazo akuoe au aolewe kwako. Hicho kitu sahau. Unachohitaji ni mipango, mikakati ya mapema, kujua, kuchambua, kudadavua na kuelewa, ili uweze kutambua kwamba mtu fulani kama hayuko interested na wewe mapema, ni bora umjue mapema ili umkwepe. Kuna mamilioni ya watu leo wamepoteza miaka nenda rudi kwa kuwekeza kwenye mahusiano ambayo hayatowapa matokeo. Leo nataka nikuulize, je, mahusiano ulionayo wewe unaona una asilimia ngapi ya kupata matokeo? Kama asilimia iko chini ya 50, basi lazima uanze kuangalia upande mwingine. Kwa sababu gani?
Ninataka nikwambie haya kwa sababu mamilioni ya watu wanaoteseka, wanaolia, wanaohangaika, wanaosumbuka kwenye uchumba na wanahangaika kupata ndoa wanashindwa, ni wale watu ambao wamejikuta wanabeti kwenye uchumba, wanabeti kwenye ndoa, wanabeti kwenye mapenzi, wanabeti kwenye mahusiano. Kubeti hakuwezi ukakupa matokeo unayohitaji, bali kufanya mikakati na kujiridhisha na kuchunguza na kujihakikishia kwamba yule wewe mpata ni mtu sahihi kwa kuangalia vigezo na utayari na kuanza kuhusika moja kwa moja kwenye mchakato, ndio kitu ambacho kitaweza kukupa matokeo. Tofauti na hapo, utakuwa ni mhanga wa kilio cha kila siku, na mwisho wa mwisho utakuwa unachezewa, unaachwa, unatumiwa, unaachwa, au muda mwingine unahongwa lakini unaachwa, unatumika, unaachwa. Hayo maisha hayatakusaidia chochote. Haya niliyokufundisha najua yatakusaidia, lakini pia kama unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kupata njia sahihi ya kufata, unataka kupata matokeo makubwa hapa duniani linapokuja swala la mapenzi, basi usiache kututafuta, kwa sababu sisi ni wataalamu, tuna tajriba zaidi ya miaka 13 kwenye hichi kitu ninachokifundisha. Kwa hiyo nina uzoefu, nina uelewa na nimesomea haya mambo. Kwa hiyo usijali, tutakusaidia na utapata ndoa kirahisi, utapata mchumba kirahisi, utapata matokeo unayohitaji kirahisi, utapona kirahisi na utaanza kuenjoy na kuvutia kuliko kitu chochote hapa duniani. Usipoteze muda, ni muda wako sasa wa kututafuta ili maisha yako yazidi kung'ara kama dhahabu hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.